Ninakusalimu popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, na karibu kuifuata kipindi chako Maoni Yako. Maoni Yako, kipindi kutoka shirika La Benevolencija ya Grands Lacs, kinazungumzia kila wiki kuhusu maridhiano na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu. Leo tutagusia kuhusu namna gani kuzuia kulaumu wengine wakati vitu vinaenda vibaya au wakati wa shida.
Mpendwa msikilizaji, katika historia hii ya mchezo wa Kumbuka Kesho ambao tunatoka kusikiliza pamoja nawe, inaanza na Terezia ambaye amekimbia wanaolipisha kodi kwenye soko, kwani anakataa kulipa deni anazo. Anafahamisha kwamba halipe kodi kwani vita haimruhusu kuendesha biashara vyake ndogo ndogo. Kwa kujieleza, anasema kwamba hana uwezo ya kulipa kodi. Anajibu kwamba biashara vinavyotoka Pairusangi si vizuri, kwani vinaharibu hali ya soko pa Bugo Sud na haviko vizuri kama vya mahali. Margarita kama kiongozi anatoa maoni yake na kuomba walipisha kodi kutokuwa chanjo ya ugomvi, kwani wakaaji wote wa eneo hizi wanakuwa wote na haja ya wengine. Na anaongeza kusema sote tunakuwa na lazima ya jirani, na kwamba wale wa Irusangi na Muhumuro wanapitia hiyo hiyo shida kwa wakati huu.
Wasikilizaji wapendwa, kile kinachotokea Bugo ndicho hasa kinachotokea katika jumuiya zetu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi wanaofanya biashara ya kuvuka mpaka wakati mwingine ukataliwa kuvuka na biashara zao hadi ng'ambo ya mpaka, hasa nyakati za ukosefu wa usalama. Mara nyingi hawa wa mwisho wanashutumiwa kwa kuweka thamani kubwa kwa bidhaa zinazotokea nje ya nchi badala ya biashara za ndani. Hivi ndivyo hali ilivyo kwa mfano katika jimbo la Kivu Kusini, ambako tunaona uhaba na ongezeko la baadhi ya biashara za chakula wakati kuna matatizo hasa kati ya DRC na nchi ya Rwanda. Na wengine wanaenda mbali zaidi kwa kusema kuwa hawahitaji biashara zinazotoka nje ya nchi kwa kuwa hazina ubora.
Wasikizaji wetu, msisite kuchangia na kutuma ujumbe kwenye namba zetu +243 99 90 91 101. Mnaweza vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook mkiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ikole Salima toka mji wa Bukavu tunakutangazia kipindi hiki kama kawaida.
Kwa mara nyingine tena, asante kutusikiliza. Leo tunazungumzia astusi mbalimbali vya kuepuka kuwalaumu wengine matatizo yanapotokea. Hizi siku kila kunapokuwa na tatizo katika ukanda huo, wakaaji huwa wanawalaumu wengine na matokeo yake ni kwamba uagizaji wa biashara kutoka nje mara nyingi upigwa marufuku na wengine kushutumiwa kwamba biashara yao si nzuri. Tulikwenda uko Baraka katika jimbo la Kivu Kusini ambako tuliwauliza wakaaji wana maoni gani kuhusu mtazamo huo. Fuata majibu yao.
Kwa mtazamo wangu mimi naona tuachie wenye siasa wafanye siasa zao na wenye biashara wafanye biashara yao. Kwanza mimi naona sisi Wakongomani tunategemea biashara vya kutoka nje ya nchi, na tukaanza hivyo tutakuwa tunajikomesha sisi wenyewe.
Nitafuta sema tu kama wafanya biashara waachane na mambo ya chuki, baache vitu vya kuharibishana reputation. Haiko ase juu hii inchi na hii inchi juu mafuyofuyo iko ndo banzi vitu vya kuharibishana ma reputation. Inafikia mpaka kiwango cha kuwa na fa biashara vinatoka mwa hii inchi na ingia mwingine inchi, bango nasema eti oh, hii biashara ni mbaya juu ya kupenda tu ile biashara isiuzikane. Kama ni chuki waache bafanya siasa bo peke, bapambane bo peke ko ngazi za juu na biashara biendelee kama kawaida.
Inchi na inchi haiwezi kosa kukua pamoja wala kuzishana bitu. Hapana, inawezekana inchi ku inchi bikuwe mcollaboration, hiyo inakuwaka na inakuwa autorisé, lakini mkipindi sasa ya mizozo inchi nyingine haiwezi dépendre sana extérieur. Hapana, il faut barakuwa jitaji nabo huku kwao kutumika wala kufaa vilimo ili kuendeleza nao mabiashara yabo, ili basitegemeze sana venye viko kia nje ya nchi.
Ya mpendwa msikizaji, mnatoka kusikiliza pamoja nasi masemi ya wakaaji wanaozani ya kwamba wachuruzi wanapashwa tosheka na kujihusisha na uchuruzi wao, hapana siasa, kwani hiyo inaleta matengano mara nyingi kati ya wanamemba wa jamii na kunakuwa kuwaziana wakati wa shida Ya kisiasa na kutokutafuta suluhisho, ila zaidi inaongeza shida. Bwana Abeka Kozi cha Kubuta Jojongonda, mnenaji wa shirika la raia NDC Pabaraka, anahakikisha kwamba watu hawapashi kuzoofisha wengine kwa kununua biashara toka nje ya nchi, kwani kubadilishiana uchuruzi inaongeza kuishi pamoja na amani katika eneo zetu. Tumsikilize Bwana Abe Kakozi, anakuwa akizungumza na mwandishi wetu Ibrahimu toka Baraka, jimboni Kivu Kusini.
Jina au neno mzozo ni kitu ambapo kiko ndani, na wakati ni kitu ambapo kimekuwa kimezaliwa na mtu ama na watu, na wakati kinapojitokeza sasa kwa nje, ndo watu wanajua kwamba huu ndo unaitwa mzozo. Na wakati watu wako majirani, lazima kuwe mizozo, kwa sababu mizozo ni mojawapo inapatia watu na nafasi ya kujua kuishi, na ni mojawapo inapatia watu nafasi ya kujua huyu ni jirani wa kweli au ni jirani mbaya. Na sisi raia hatuna matatizo na raia wenzetu, ila ambapo wanakuwa na mizozo ni wale ambapo viongozi wetu, na wakati viongozi nchi mbili, tukisema nchi moja na ingine nchi ambapo inafikia kuwa na mizozo, ni hapo sasa raia nayo pia inakuwa inapakizwa, inakamata ile hali ya mizozo, inaanza kuigeuza kwamba ni wao pia wanakuwa na ile matatizo. Lakini ukikutana vizuri, sisi wa raia hatuna mizozo, kwa sababu kuna waraia wa nchi moja ambapo wanaishi katika ingine nchi na kuna waraia wengine wa ile nchi ambapo wanaishi katika ile nchi. Na lazima wakati raia moja inaishi kumoja nchi na wengine wanaishi kwingine nchi, lazima kuna kwele tunaita maechange commerciaux. Na wakati kuko ile échange commerciaux, yani tunasema kunakuwa mabadilishano ya biashara tofauti tofauti, ile ambapo itatuma raia inajikuza katika uchumi.
Mabadilishano ya biashara.
Na ile pia wakati raia inauzisha, ndio serikali nao tena nafikia kukamata tozo kupitia ile kubadilishana biashara, na ile inakuwa zaidi inakuwa inapunguza chachu au chuki kati ya raia kwa raia, lakini inabakia na zile nchi mbili ambapo zinagombana, wale tunasema watawala, ambapo sisi tunakuwa hatujui lengo ni nini ambapo wanafikia wao kubebana.
Je, biashara kutoka nje ya nchi au nchi moja inaweza ikazuia biashara vya nyumbani au ile maproduit locaux kutokuuzishiwa au kutokununuliwa?
Sizani, kwa sababu tukikamata kama nchi yetu ya Kongo tuna dépendre sana de l'extérieur, yani tunakuwa tunategemea sana biashara ya nje, kwa sababu sisi wenyewe hatuproduire, hatuna mausines yenye iko na produire, hatuna maproduit agricole mu niveau ya nchi yetu. Tukikamata hata territoire ya Fizi kwa binafsi, ukiangalia inategemea sana Burundi, inategemea sana na Tanzania. Kwa hiyo unakutana kwamba ni vigumu sana kusema kwamba sisi tunaweza kuwa chakula kikinatoka nje ikuwe ni chanzo ya kuzuia sisi kusema kwamba hatuwezi tukauzisha. Utauzisha kitu kenye wao produire. Kama sisi tuna produire na sisi nao tunaweza kuwa tunatosha chakula ya nje mwetu ndani tunapeleka nje, lakini kuona kwamba tuna madhaifu mengi sana katika mambo ya kuwa tuna produire, ndo maana tunategemea sana nje, na hakuna sijui kama kunaweza kuwa kipingamizi kwa kutosha chakula nje kuingiza katika ndani ya nchi yetu. Sijui kama inaweza ikawezekana, kwa sababu sijui kama itakuwa na kuzuia kitu chochote kile na wakati nyinyi hamuproduire.
Kuna umuhimu wa kukonsome localement au kutumia bidhaa ya nyumbani pasina kukataza biashara kutoka nje kuingia ndani. Kuna huo umuhimu.
Ndo pale nilianza mwanzo, kama ulinifata mu introduction yangu, nilisema kwamba kuko ma échange commerciaux, yani kubadilishana hali ya biashara. Kama na sisi pia tunatumika hapa, tunaweza tukapeleka ile bidhaa yetu inaenda Tanzania, inaenda Burundi, nao pia wanachukua na sisi nao pia tunachukua vitu vyao. Siyaona kwamba inaweza kuwa ni chanzo ya sisi kukataza kitu kia nje kuingia katika nchi yetu. Kwanza na ingine ambapo tunapaswa kujua, ukikamata mfano mchi wa Kongo sasa hivi anakuwa mwanamemba wa Communauté d'Afrique de l'Est, na ile inakuwa zaidi inapana maespace au nafasi nyingi kwa watu kuwa nabadilishana biashara. Kwa hiyo na sisi nao pia tunapasha kuiga wenzetu namna gani wanatumika, ili na sisi nao tutumike, tuproduire zaidi, na sisi nao wajue kama Kongo wanaproduire. Lakini tukiendelea kuwa tunakunja mikono, tunaikala mu mabiro kwa kusema mie ni ministre, mie ni inspecteur agricole, mie ni Mimi ni chef de division na tuproduire kitu, tutaendelea ni kuteseka na kutegemea toujours nje. Yaani ya maana kwamba ni kubadilishana experience, na ile kubadilishana experience ni kutuma wenzetu banaleta tujue nini ke walitumika ili unga wao uko nyingi katika nchi yetu, maragi kuwe nyingi katika nchi yetu, na sisi nao tunaweza tukafanya nini ili tuproduire, kwa sababu wakati sisi tunaproduire kuna kuwa ile tunaita concurrence des marchés. Kuna kuwa upinzani wa soko, na wakati kuna kuwa upinzani wa soko itatuma nchi ya Kongo nayo inakuwa nafasi kabisa ya kuonekana kwamba Kongo nayo inatosha chakula.
Kwake Christophe Muisa, wakala wa mabadiliko ama acteur de changement, tabia hii ya watu kutafuta kusingizia wengine kila mara inapotokea matatizo, hasa katika sekta hii ya biashara ya mipakani, ni kikwazo kwa maendeleo, kwa sababu mila potofu na ya kawaida katika kundi la wafanyabiashara, na lazima tupige marufuku tabia hili.
Ni kwa kusema ya kwamba hiyo hali ya kuweza kushutumu ama kuchongea wengine ndani ya marelation mbalimbali ama maisha ya kikawaida ya kuishi pamoja, sana sana ndani ya uchuruzi ambao tunaita commerce transfrontalier, inakuwa kwa ukweli inakuwa na vizuizi ama ina constitue frein ya development ndani ya mahusiano katikati ya makomuniti zimoya ama wengine, na ile mulugha ya kimombo wanaoita stereotype. Stereotype ni kusema inaweza kuwa ni hali ya mtu mmoja ambao unaiweza kuigeneralize kwa watu wote, na hiyo kwa kabisa inakuwa ni alama ya mbaya sana ambayo inaonyesha matengano katikati ya makomunote ama ya wachuruzi ambao wanaweza kupatikana katika soko fulani ama soko yengine, kwa sababu tunajua kama ulimi inakuwa ni kiungo ya mwili ama nyama ambayo inasaidia katika uhusiano ya communication, na tukaitumikisha vibaya inaweza kutuzalia madhara.
Wewe unaweza ambia nini wale watu ambao wamekuwa na tabia ya wakati wanapata shida hawatafuti suluhisho, lakini wanatafuta tu kuchongea wengine?
Ya kwanza ambayo tunaweza kujibia kwa hiyo swali ni kusema inaomba kusikiliza vizuri mbele ya kuweza kujibia ama kureagir kwa maneno ya mwenzako, kwa maana mingi mingi yenye inachaka watu wanakuwa na mastereotype ni hali mbaya ya kuweza kuelewa nini mwenzako alitafuta kusema, na hiyo ndio inaachaka wengine wanakuwa na maprejugés vis-a-vis na wengine. Na kitu ya pili ni kuweza kuchambua vizuri maneno yenye mwenzako alitafuta kusema na usitafsiri kwa jinsi wewe unataka. Lakini na ile ingine ya tatu ambayo tunaweza pana kama vile jibu ni kusema inaweza kuwa mzuri kusikiliza kwa makini maneno ambayo umeweza kusikia ili uelewe vizuri, na kama unaona haukuelewa unauliza tena mwenzako. Kwa mfano, nataka uza hii kiatu. Unamuuliza, unasema kama unapenda uuze hii kiatu, sasa tajibia, usikuwe na ma interpretation ingine ama tafsiri ingine umbalimbali na ile ambayo yeye aliweza kuuliza. Hiyo itaweza kutusaidia kama tuna developer ile écoute active, haitaweza tukue tunachongeana wamoya na wengine na kuweza kutirer ma conclusion de manière précipitée et rapide yenye haita permettre vraiment à ce que uhusiano ya uchuruzi ifanyike mzuri kwenye mipaka zetu. Na kama vile onyo ama recommandation nyingine naweza kupana, recommandation ya kwanza kwa mie gisi nilisema ni kudévelopper écoute active, ni kusema kujua kusikiliza kwa makini na kuelewa nini ulitaka kusikia. Yengine ni kulomba upendo katikati ya ma communauté zetu, katikati ya mainchi zetu ambazo zinapatikana katika mipaka. Ile upendo itatusaidia kwa maana kwa wakati watu wanapendana wanaweza pia kuchukuliana kila mmoja madhaifu.
Msikilizaji mpenzi, cha ziada sina, ni hapo ndipo nahitimisha kipindi Maoni Yako. Ninakukumbusha kwamba tulizungumzia kuhusu mada inayosema namna gani kuzuia kulaumu wengine wakati vitu haviendeke.
Unaweza kuendelea kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako, basi acha komenti yako au ujumbe kunako namba zetu. Asante, tukutane wiki ujao kupitia tu kipindi chetu Maoni Yako.